Mwenyezi Mungu akatuelekeza tiba na kinga katika Qur'ani alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akatufikishia sisi, qala ta'ala wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billahi innahu samiun alim. Na pale ambapo utasumbuliwa na wasiwasi wa shaitani, utasumbuliwa hapa Mwenyezi Mungu akamtaja kwa sifa yake ile ile ya mwanzo ya ubaya na kuaswi, sifa yake ya ubaya na kuaswi. Utakaposumbuliwa na wasiwasi, mina shaitani nazghun, wasiwasi za shaitani, wasiwasi za majini, wasiwasi za mashaitani, fasta'idh billah, jikinge kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema sana a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo ndo al-isti'adha, fasta'idh billahi. Jikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejea kwake Mwenyezi Mungu, ujikinge kwake, utake kinga na msaada na nguvu na kinga kutoka kwake. Innahu samiun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia kilio chako wewe mwanadamu, wa na alimun, na ni mjuzi wa kila jambo linalokutokea. Kwa hiyo utakapoanza kusumbuliwa na wasiwasi, ukiwa kazini, katika ndoa yako, katika ibada, katika biashara, katika maisha yako ya kibinadamu ya kila siku ya usiku na mchana, ukasumbuliwa na wasiwasi za huyu shaitani, Mwenyezi Mungu akasema fasta'idh billah, jikinge kwa Mwenyezi Mungu na nguvu zake Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tunarudi kule kule kwa kuleta sana adhkari, kwa kuleta sana dua na kuleta sana istighfar. Ni Suratul A'raf sura ya 7 aya 199 hadi aya nambari 200. Waqala ta'ala, na akatuelekeza tena Mwenyezi Mungu kinga nyingine na tiba nyingine katika Qur'ani ya maradhi au ugonjwa wa wasiwasi. Tiba nyingine na kinga nyingine ya maradhi ya wasiwasi. Qala ta'ala wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wa qul, sema, rabbi, ewe Mola wangu, a'udhu bika min hamazati shayatin, najikinga kwako kutokana na wasiwasi za mashaitani. Katika aya ya kwanza Mwenyezi Mungu alimtaja shaitani mmoja, alimtaja jini mmoja, shaitani. Hapa katika aya hii Mwenyezi Mungu akatumia jamu, akayataja mashaitani mengi, akawataja majini mengi, akawataja kwa plulo au jamu, akasema Mwenyezi Mungu min hamazati shayatin, ewe Mwenyezi Mungu najikinga kwako kutokana na shari za wasiwasi za mashaitani wachafu, za majini wachafu. Wa a'udhu bika rabbi, na najikinga kwako ewe Mola wangu, an yahdhurun, wasiweze kunikurubia hao majini, hao mashaitani wabaya na wasiwasi zao na vitimbi vyao na ubaya wao, wasiweze kunikurubia. Kwa ni kwamba kinga na dawa ya ugonjwa wa wasiwasi, ugonjwa mbaya, ugonjwa sugu, ugonjwa unaowasumbua binadamu wengi katika wanamume, wanawake na watoto, ugonjwa wa wasiwasi kama tulivyosema, kinga yake na tiba yake ni istighfar na dua na kusikiliza sana Qur'ani na kusoma sana Qur'ani. Ni Suratul Mu'minuna sura 23 aya ya 97 hadi aya ya 98. Tunamalizia na kipengele cha mwisho cha wasiwasi ambacho ndo kinawasumbua wengi katika binadamu wakati wa usingizini. Wakati wa usingizi hapa ndo wasiwasi zinakuja. Usiku mzima mtu anacheketuka, usiku mzima mtu anasumbuliwa na njozi na ndoto ambazo hazielewi. Akishtuka moyo unakwenda mbio. Kwa wale wenye pressure, blood circulation, blood pressure ima inapanda juu sana au inashuka. Hadi wale ambao wako katika ndoa, wanandoa mke na mume, wanakuwa hata zile ibada za ndoa nyingi haki zake hazitimii kwa sababu ya haya maradhi ya wasiwasi. Kutoka kwa Amru ibn Shuaibi amepokea kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, pindi atakapoona mmoja wenu usingizini mambo ya kumshituashtua, basi aseme hivi. Mmoja wenu Muislamu atakapolala akaona usingizini ndoto chafu za kumshtua za wasiwasi, basi aseme haya maneno yafuatayo: najikinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Yaliyokamilika kutokana na ghadhabu zake Mwenyezi Mungu na adhabu zake Mwenyezi Mungu. Yani najikinga kwa maneno yake Mwenyezi Mungu yaliyokamilika, Mwenyezi Mungu aniepushe na ghadhabu zake Mwenyezi Mungu na adhabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutokana na shari za waja wake. Hawa majini na hawa mashaitani ni waja wake Mwenyezi Mungu, lakini walipinga na wakakengeuka. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu akulinde na akuweke mbali na vitimbi vya wasiwasi vya hao viumbe wachafu ambao ni mashaitani, ambao ni majini. Mwenyezi Mungu akulinde na shari na wasiwasi za waja wake na kutokana na wasiwasi za mashaitani, na wasinikurubie, na wasinikurubie, basi haitomdhuru au haitamdhuru. Baada ya kusema maneno haya, baada ya kushtuka katika ndoto usingizini, ukawa unasumbuliwa na ndoto mbaya usingizini, wasiwasi, ukitamka haya maneno, hii dua pia inapatikana katika Kiarabu utakapoihitaji zaidi kwenye mtandao wetu huu. Wahusika waandalizi wa vipindi hivi watakupa maelekezo kwa namba za simu, wapi dua hii kwa Kiarabu utaipata na inatamkwaje. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi katika kitabu Jamiu Tirmidhi, namba ya hadithi 3528. Kwa kifupi, wapendwa wafuatiliaji wa kipindi chetu, wa muhadhara wetu, ni kwamba leo muhadhara wetu ulikuwa nani Ibilisi, alitokea wapi? Tumetoa baadhi ya maraji, baadhi ya vitabu, ukitaka kwa kirefu zaidi habari zake utazikuta humo. Lakini pia tumezungumzia ugonjwa ambao unawasumbua binadamu wengi, wanamume, wanawake na watoto, ugonjwa wa wasiwasi, na tumetoa kinga yake ambao ni dua na Qur'ani na istighfar, na tiba yake pia Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani, dalili tumezitoa. Lakini pia kama bado hayo yote uliyafanya ukaendelea kusumbuliwa, unaweza ukawaona waandalizi walioandaa kipindi hichi na muhadhara huyu, watakuelekeza namba za simu, wapi wanapatikana, uweze kusaidiwa zaidi kwa dua zaidi na kwa kinga zaidi. Wallahu ta'ala a'lam, wa billahi at-tawfiq.